Tuwe watu wa shukurani kwa Mungu. Tunapoalikwa kuwa watu wa shukurani, kuna watu fulani ambao hawashukuru. Mnawafahamu watu hao? Watu gani washukuru? Nani anipe jibu? Nimpe zawadi. Nipe jibu, watu gani washukuru nikupe zawadi. Tena utajitangazia zawadi ya kukupatia. Mimi sikuamulii, wewe mwenyewe ukisha shinda basi sema zawadi ya kukupatia. Naomba mikono. Hakuna. Basi tega sikio usikie kisa hiki. Tajiri fulani alichungulia dirishani toka chumbani mwake na kumwona mtu akiokota kitu kwenye pipa lake la takataka la dampo. Tajiri alisema, asante Mungu, mimi sio masikini. Maskini naye alitazama huku na kule na kumwona mtu aliye uchi akifanya utovu wa nidhamu mtaani. Maskini alisema, asante Mungu, sina wazimu, si kichaa. Yule kichaa alitazama mbele akaona ambulance, gari la wagonjwa likipiga kingora likiwa limebeba mgonjwa likimpeleka hospitalini. Kichaa alisema, asante Mungu, mimi sio mgonjwa. Kisha yule mgonjwa akiwa hospitalini akaona toroli yenye maiti ikisukumwa kuelekea mochwari au chumba cha kuhifadhia maiti. Mgonjwa alisema, asante Mungu, mimi sijafa. Mtu gani basi ambaye hana shukrani? Ehe, maiti. Maiti ndiye hana shukrani. Marehemu hamshukuru Mungu. Naye Biblia inathibitisha hilo na nukuu, wafu hawamshukuru Mungu wala mtu yeyote aliyeshuka kuzimu. Mwisho wa kunukuu kutoka Zaburi ya 115 aya ya 17. Biblia inaendelea kusema na nukuu, mtu asiye na shukrani ni kama hadithi isiyo wakati wake na ambayo wajinga huirudia rudia. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 20 aya ya 19. Tumshukuru Mungu lini? Wakati gani? Biblia inasema na nukuu, furahini daima, salini kila wakati na kuwa na shukurani katika kila hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu.
Mwisho wa kunukuu kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya 16 hadi ya 18. Ili uwe mtu wa shukurani kwa Mungu, shukurani inatanguliwa na furaha, kuridhika. Ndio maana Mtume Paulo anasema furahini daima. Mtu mwenye kununa hawezi kushukuru. Kiona mtu amenuna huyo hajaridhika. Kiona mtu amevuta mdomo hajaridhika huyo. Muulize vipi? Hata akikwambia mambo poa hajakuwa poa. Furahini daima. Unapofurahi ukaonyesha kuridhika, basi hilo linakuvuta kwenda kusali, kusali, kupiga magoti, kunyenyekea. Salini kila wakati, na unamshukuru Mungu wakati unasali. Ndio maana nasema furahini daima, salini kila wakati na shukurani katika kila hali, katika kila hali, katika mafanikio, katika kushindwa, katika mahangaiko, katika kila hali mshukuru ni Mungu. Yesu alipowatakasa wakoma 10, ni mmoja ambaye alikuwa mgeni alirudi kushukuru. Yesu alikwazika akahoji, si 10 walitakasika, wale 9 wako wapi? Soma Injili ya Luka sura 11 aya 17. Na aliporudi kushukuru alienda akifurahi na akipaza sauti, na watu wakawa wanauliza kulikoni huko? Yule mgeni baada ya kushukuru aliongezewa zawadi nyingine, yaani zawadi ya kuponywa kabisa ukoma wake, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 ya 14 hadi ya 17. Naamani alipoenda kujichovya kwenye mto mara 7 kwa sababu ya ukoma wake, baadaye akapona, akawa na ngozi kama mtoto mchanga. Yule mgeni alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa kwa baraka ya kukutana na Yesu na baraka ya imani katika kuponywa na Yesu. Wale wakoma 9 ambao hawakwenda kushukuru, kwanza mioyo yao haikuguswa na kutakaswa ambako Yesu aliwafanyia. Pili, wale wakoma 9 hawakuwa na mazoea ya kusali. Tatu, wale wakoma 9 waliendelea na shughuli zao za zamani kabla ya kutengwa na jamii. Nne, wakoma 9 hawakuweka katika ratiba yao ya kila siku jambo la kumshukuru Mungu kila wakati. Hawakuwa na hilo kwenye ratiba yao. Mfano, unaweza kuja kanisani kama walivyokuja baadhi yetu, wamekuja kusali hapa, wamekuja kanisani, lakini umekuja kusali haujapanga juu ya kutoa sadaka kama tendo la shukrani. Huko tu umetoka nyumbani hujapanga kama tumtolea Mungu Sadaka gani? Wale walioponywa, Naaman alitoa sadaka ya shukurani, kumshukuru Mungu. Unaweza kuja kanisani lakini hujapanga kuimba, kuitikia sala, uzile baoya. Hujapanga kuitikia sala kama tendo la kumshukuru Mungu. Yule mkoma alirudi akipaza sauti akimshukuru Mungu. Inakuja hapa tu kinywa umefumba, utafikia umekuwekea kofuli au gundi, mpaka mtu akuchokoza kutukane, hapo ndio sauti itatoka. Iwe ni wakujubileje, ni wakutuzege, ni wakuzizomrugi aela kali alubai. Lakini kumsifu Mungu hakuna. Unaweza kuja kanisani lakini usisubiri baraka ya mwisho ya kuhani na kukuaga akikutakia wende na amani. Unataka ubaki na fujo na misukosuko yako. Mimi sitaki. Padre nitakie amani. Ukatoka tu kabla ya baraka na kutakia nendeni na amani, tumshukuru Mungu. Wewe umeshatoka tu na wendi mbali. Unaweza kuja kanisani lakini ukashindwa kuvumilia kukaa kanisani peke yako ukisali sala zako binafsi ukimshukuru Mungu. Wewe unajichomeka kwenye kundi, lakini wewe kuja binafsi kusali peke yako kanisani mbele ya Yesu wa Ekaristi, mbele ya tabernakulo, unashindwa. Unaweza kuja kanisani ukachukua fursa hiyo kusinzia na kukoroma. Lakini mwingine alikuwa na kutetea kwamba inawezekana nyumbani ulali sukusuku, kanisani ndio fursa nzuri ya kupata ka usingizi kazuri. Endelea kusinzia, pole sana. Sisi sote ni wakoma. Wale wakoma 10 katika Injili ya Luka wanawakilisha watu wote, wewe na mimi, watu walio mbali na Mungu sababu ya kutengwa na dhambi. Na dhambi ni ukoma wa kiroho ndani yetu. Biblia inasema, na nukuu, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukizungama dhambi, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa na uovu wote. Mwisho kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Yohane sura ya kwanza aya 8 hadi ya 10. Mtakatifu Luka Mwinjili anataka kutuambia kwamba sisi sote ni wakoma wa kiroho. Tunahitaji kukutana, tunahitaji kutakaswa na kuponywa na Yesu. Kila mmoja anayejitambua mwenyewe ni mkoma, yaani ni mdhambi, hawezi kubweteka na hali yake hiyo, baada ya changamke ili akutane na Yesu katika nafsi ya padre, nafsi ya kuhani, ili amponye kupitia sakramenti za uponyaji ambazo ni sakramenti ya kitubio, upatanisho, penitensia na mpako wa wagonjwa.
Sisi sote ni wakoma tuliojitenga mbali na ukombozi na huruma ya Mungu isiyo na upeo, kama tunavyosoma kitabu cha Ayubu sura ya 10 aya 3 na Zaburi ya 100 sura ya 5. Tuombe uponyaji wa roho zetu, tukipaza sauti zetu kama wale wakoma 10 tukisema, Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu atatusikia na kutuambia kupitia dhamiri zetu, enkulatima zaitu, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Mwisho kunukuu kutoka Injili ya Luka sura 17 aya 14. Jiulize, je, ni mara ngapi umejionyesha kwa makuhani kupitia sakramenti ya kitubio na mpako wagonjwa, kupitia kuomba baraka na ushauri na saa? Ekaristi ni tendo la shukrani kwa Mungu. Tumshukuru Bwana Yesu kwa kutupatia namna nzuri kuliko zote za kumshukuru Mungu. Yesu alilikuza tendo la shukrani kwa Mungu kwa kuweka sakramenti ya Ekaristi. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inafafanua ikisema na nukuu, Ekaristi ni tendo moja la shukrani kwa Mungu. Ni tendo moja tangu mwanzo mpaka mwisho, nendeni na amani, ni tendo moja la shukrani kwa Mungu. Ndio maana mnaalikwa kila wakati, wai misa, mkute padre hajafika altareni, nasubiri mpaka mwisho anapokuaga, nendeni na amani. Tendo la shukrani kwa Mungu. Ekaristi ni neno la Kiyunani Eucharisten, likimaanisha kushukuru kwa kazi za Mungu. Tatu, uumbaji, ukombozi na utakatifuzaji. Mwisho kunukuu kutoka Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1328. Kazi tatu. Uumbaji. Kwanza, wewe amekuumba, mshukuru kwamba amekuumba huko binadamu, amekuumba katika mfano wake, sura na mfano wake. Mshukuru kwa hilo. Angekuumba kama mti, mti una uhai. Angekuumba kama kasamaki, samaki ana uhai. Angekuumba kama kapanya, wakawa na kutega na mitego huko na kudanganya na kakaranga na kadagaa. Angekuumba kama kambuzi au kama lisimba au linyoka. Sasa Mungu akakupa uwezo huo, akili na utashi, sura nzuri, alafu na akili na uwezo wa kutawala viumbe vyote. Mshukuru kwa hilo, na umshukuru kwamba amekumba ni mwanamke. Usianze kutamani kubadilisha jinsi, si jinsia kwa mwanamume. Na wewe shukuru kwamba amekumba mwanamume.
Usianze kupoteza muda kupenda kuwa mwanamke kama tunavyoona baadhi wanafanya huko katika nchi zilizoendelea. Mshukuru amekumba ni mweusi. Usianze kuhangaika kutafuta sura ya mzungu na nywele za kizungu. Hapo nakuwa unakufuru. Yaani uridhike na sura yako aliyokupa ya uweusi, Hata kama huko mweusi kama kamkaa. Wazungu wanatamani kwa Waafrika kwa weusi, sisi tunatamani kuwa wazungu. Leo mshukuru kwamba umeumba una sura ya kizungu, mshukuru kwa hilo. Usianze kujipaka mkaa kusudi ionekane kama Mwafrika. Ridhika na hiyo sura, usianze kupoteza muda wako. Mimi nilipowatembelea wazungu naona nashangaa, nafurahia nywele zangu zilizojikunja, wananiomba kugusa, naomba kugusa, Anatamani kuwa na nywele kama zangu. Anaangalia kamwili kangu na kasura kanavyopendeza. Maana nikikasirika mtu hawezi kujua kama nimekasirika, lakini mzungu akikasirika unaona misuli miekundu inachora ramani kwamba huyo amekasirika. Mwili unabadilika unakuwa mwekundu, nywele zinasimama kama misumari. Mimi nikikasirika zinabaki zimejikunja tu na tabasamu, huwezi kujua kwamba presha imepanda. Kwa hiyo furahia mwili wako. Akiumwa tu kambu unaona namna vibarangu hivi vyeupeupele vyekundu vyekundu. Yaani mshukuru Mungu kwamba kwa zawadi ya uumbaji na kwamba ametuumba akatukabidhi ulimwengu tutawale, tusiharibu mazingira, na kila mtu aheshimu mwili wake, maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na hasa kina mama, ninyi ambao mmebahatika kushirikiana na Mungu katika tendo la kujaza ulimwengu, kubeba mimba miezi 9. Sasa mnapoanza kuvunga kizazi, hujamshukuru Mungu. Mnapoanza kutumia njiti, hujamshukuru Mungu. Mnapoanza kutumia vidonge, hujamshukuru Mungu. Ni makufuru makubwa sana. Omba huruma ya Mungu akusamehe. Na Mungu ni mwenye huruma, usikate tamaa. Huo ni ukoma, mkimbilie akutakase, akuponye yeye hayo madoa ya dhambi. Je, tumesema kwamba Ekaristi, misa ni tendo moja la shukurani kwa Mungu. Je, unajiandaa vizuri kushiriki misa takatifu, Ekaristi takatifu? Daima huwa nauliza swali, nafasi yako kanisani inajulikana? Akanya kawo mukelezia mbamanya oshuntamanga mbakwigire nka mukelezia. Je, unawahi walau nusu saa kabla ya misa kuanza ukajiandaa? Au wewe ndio unaingia baadaye kusudi uonyeshe mavazi yako? Anajitaka anatafuta nafasi, kumbe anaonyesha nywele, anaonyesha kiatu chake kinachopiga kelele, anaonyesha sare, Anaonyesha sijui wanja na mambo mengine. Huwa yutulie, usianze kuwavuruga watu kanisani waliokuja kusali. Hapo navuruga tendo la shukrani kwa Mungu na unajikosesha baraka. Je, unaandaa sadaka yako vizuri? Yaani 1/10 ya mapato yako kwa wiki, 1/10 ya mapato yako kwa wiki.
Ndio napaswa iwe sadaka yako. Mwingine alizoea kuwa anatoa shilingi sijui buku sijui nini 500, shilingi 200, ndio kawaida tangu mwanzo mwa mwaka mpaka mwisho mwa mwaka, haibadiliki. Na ndio kusema mapato yako yabadiliki kwa wiki. Unapouza kahawa, unapouza karanga, mahindi, ndizi, pombe. Biblia inasema na nukuu, kila Dominika, kila Jumapili, kila mmoja wenu atenge kiasi cha fedha kadiri ya mapato yake. Ni maandiko matakatifu hayo. Kadiri ya mapato yake, walau 1/10 ya mapato yako au 2/10, ili kusiwe na haja ya kufanya michango ya ziada. Mwisho kunukuu. Soma barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 16 aya ya 2. Kulingana na mapato yako. Biblia inaendelea kusema na nukuu, usiende mbele ya Mungu mikono mitupu, maana vitu hivi vyote vinatakiwa na amri. Sadaka ya mtu mwadilifu kuipaka madhabahu mafuta, na harufu yake nzuri hupanda mbele ya Mungu mkuu. Sadaka ya mwadilifu hukubaliwa, nayo haitasahaulika milele. Mpe Mungu mkuu kama alivyokupa. Uwe mkarimu kwa kadiri ulivyo navyo. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura ya 35 aya 6 hadi 12. Biblia inaendelea tena kusema namna ya kutoa shukurani kwa Mungu. Wengine wanafikiri shukurani inaishia kwa mapesa. Ni zaidi ya mapesa, ndugu yangu. Toa mapesa. Nishaorodhesha aina zaidi ya 17 za sadaka ninazopaswa kumtolea Mungu. Leo naorodhesha tu 3, 2. Kwa njia ya Yesu tumtolee Mungu dhabihu za sifa daima, yaani sifa zinazotolewa na midomo inayoliungama jina lake. Midomo yako inaliungama jina la Mungu, inaimba sifa za Mungu. Msisahau kutenda mema na kusaidiana, maana hizi ndizo dhabihu zinazompendeza Mungu. Kutenda mema na kusaidiana, maana hizi ndizo dhabihu zinazompendeza Mungu. Mwisho kunukuu kutoka Waebrania sura 13 aya 15 hadi 16. Jiulize, je, kuna changamoto au vipingamizi vinavyokuzuia usihudhurie na kushiriki misa takatifu kama tendo la juu kabisa la shukrani kwa Mungu? Orodhesha hivyo vipingamizi na umkabidhi Mungu avisambaratishe, kusudi uweze kumshukuru Mungu na uendelee kubarikiwa. Maana kushukuru ni kuomba, na wenga wetu wamesema asiyeshukuru akiomba tena hapewi. Entasima ya bwalimu, entasima ya bwalimu. Usiposhukuru, ukirudi kushukuru hutapewa, atasema tu. Basi nihitimishe.
Kwa kualika kuzingatia hili kwamba kushukuru ni mama wa fadhila zote, ni mama wa fadhila zote. Na kushukuru ni kuomba tena. Tusichoke kujifunza kumshukuru Mungu katika kila jambo, na hasa kutoka kwa yule jemadari mpagani aliyeponywa ukoma na Mungu akatamani kuacha upagani na kumshukuru Mungu kila wakati, na yule mkoma mgeni ambaye alijichomoza akenda kwa furaha kwa sauti kuu kujionyesha kwa makuhani na kumshukuru Mungu. Tusichoke kujifunza kumshukuru Mungu katika kila jambo, na zaidi kwa zawadi ya uhai, na tutumie zawadi hiyo kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kumtumikia, na hatimaye tupate heri ya milele mbinguni. Amina.